Yes, bana mambo vipi? Karibu sana kwenye Dicho Media na leo bwana kwenye Mtukati tupo na moja kati ya wachambuzi nguli kabisa kutoka hapa nchini. Kijana anaitwa Ibrahim Rahbi. Bana vipi?
Poa kabisa. Bado kijana kumbe?
Kijana bwana, au unajiona mtu mzima sana?
Nimekaa miaka mingi, unajua nikihesabu maisha niliyopitia na naona kama siku nyingi sana, sijui kama bado inawezekana, lakini wanasema niko kwenye umri ambao nakaribia kugombea urais. Yeah.
Tutegemea unaweza kugombea urais.
Sidhani.
Hivi
Sitarajii, lakini niko kwenye umri ambao naweza yani kwa nakaribia kuruhusiwa kugombea urais. Yeah.
Ibra, kwa mfano ukipewa nafasi ya kuwa kugombea nafasi yote ya kisiasa, pengine ungetamani kuwa nani na ungefanya nini?
Hapana, sitamani nafasi yoyote ya kisiasa. Napenda kubaki hivi hivi nilivyo. Niwe nazungumza na wazungumza wanasiasa, na wataja, na wakosoa, na wafundisha, hivyo napenda, lakini sitaki kuwa mwanasiasa kabisa, yani wala sitaki kuwa kiongozi wa kitu chochote.
Watu wengi wanajiuliza Ibrahim Rahbi ni mchambuzi mkubwa, lakini hawajui pengine ulianzaje kupata hii hamasa ama kufanya kazi ya kuwa mchambuzi mwanzo. Kwa kifupi tu, ulianzaje kufanya kazi hii?
Mara nyingi watu nao wanaokuzunguka unajua ndio wanaona ulicho nacho. Sio rahisi wewe mara kugundua. Ni mara chache mtu anagundua kuwa mimi naweza kufanya kitu fulani kwa usahihi, lakini wanaokuzunguka wanaona zaidi. Mimi niliwaza zaidi kuwa mwanahabari na ndio nilivyokuwa. Na hata nilivyoanza, nilivyotoka kwenye masuala ya habari, nimekuwa kwenye habari tu, yani napenda. Lakini watu walionizunguka ndio wakaona kuwa naweza kufanya kitu tofauti, kwa sababu wakati wao wakiandaa taarifa au taarifa za kimataifa, wakifanya interview na watu mbalimbali, mimi nilikuwa nikiwakosoa na kuwaelekeza sana. Mara nyingi kwa interview nikisikiliza nawaambia huyu kakosea, hii sio sawa. Au mtu akienda kufanya interview namwandikia, muulize hiki, muulize hiki. Kwa hiyo kuna mmoja wa watu ambao nilikuwa nao wakati huo, Fadhili Haule, sijui yuko wapi, rafiki yangu huyu, mtangazaji mkubwa tu hapa. Siku moja ananiambia, wewe Rahbi ni mchambuzi. Nikamwambia haiwezekani. Akaniambia wewe ni mchambuzi kwa sababu naye mhoji unajua kuliko yeye. Sasa hebu tufanye uchambuzi mimi naye. Kwa hiyo nikawa nawaza, nasema kweli inawezekana. Kwa hiyo tulianza vile vile kama utani, ananipa mada, naisoma, tunakuja tunahojiana. Wakati walikuwepo Rose Mrutu, tunafanya kwenye vipindi vya radio na nini. Kwa hiyo ilikuwa taratibu, taratibu, taratibu unakwenda vile, alafu ukishafika mpaka leo nimejikuta niko hapa. Matokeo yake nikaona kuwa wengi wanapenda kile nakifanya, kwa hiyo nikaamua kuacha vingine. Ndio maana kwenye habari unaona sana kwenye vipindi nimetoka, vipindi vya burudani nilikuwepo, vya michezo nilikuwepo, nimetoka kote. Kwa hiyo nimebaki sehemu moja tu ya uchambuzi zaidi na enjoy, yani nahisi wengi wanapenda navyofanya, basi na mimi nikaona basi niwekeze nguvu kubwa kuja hapa. Kwa hiyo ndio kiasi nilikotoka, yani nilicho nacho walikiona wengine.
Sasa Ibrahim, umekuwa ukifanya uchambuzi wa stori nyingi sana, pengine stori gani ambayo unaikumbuka umewahi kuichambua ikakuvutia ikakuhamasisha kweli na ambayo huwezi kuisahau?
Sikumbuki moja kwa moja kwa sababu nimefanya nyingi na matukio mengi makubwa duniani. Nakumbuka tu story ambayo niliwahi kuifanya mara ya kwanza nimeitwa kufanya uchambuzi, ulikuwa uchambuzi mkubwa. Ilikuwa ni wakati wa ameuawa Qasim Soleimani, kiongozi wa mapinduzi, huyu kiongozi wa Quds ya Iran. Nikaitwa na Charles Hillary pale UTV. Nikafanya ile interview baada ya Irani kujibu mashambulizi yale, kushambulia kambi za Marekani, lakini walipiga kwa bahati mbaya ndege ya Ukraine na story ikawa kubwa sana, na Irani kwanza wakakanusha kuwa hawakuhusika, baadaye wakasema kuwa kuna makosa ya kiufundi. Ile story ilikuwa ni story ya moja, story ya kwanza kubwa nimechambua kwenye TV, lakini pia nimewahi kuenjoy kuchambua. Nakumbuka nilifanya uchambuzi wa kwanza, mfano uchambuzi wa kwanza wa BBC radio, nilichambua mgogoro wa Israeli, ilikuwa ndani ya siasa ya Israeli. Kwa nini nakumbuka? Kwa sababu siku nimefanya uchambuzi ule sikuwa nimejiandaa, na nilipigiwa tu simu ghafla. Kuna mtu kanipigia simu akaniambia, tumewapa namba yako BBC watakupigia kuhusu na basi muda ule ule bado nawaza, BBC wakanipigia kutoka Nairobi, alafu wakaniambia tunataka kufanya nayo uchambuzi hivi na hivi na hivi kuhusu Israel na nini. Nikamwambia it's okay. Wakaniambia tukupe muda gani? Nikamwambia hata sasa hivi mkitaka tunaweza kuongea. Kwa hiyo hata wao walishangaa kwa sababu vipi hujajiandaa na nini na nini. Wakanipa interview muda ule ule tu, nikafanya interview kama dakika 8. Lakini iliwastua sana. Hata baada ya kukata ile simu kuna mmoja wa mabosi wa BBC ilibidi anipigie kutoka Nairobi, akaniambia sikutegemea kama naweza nikakutana na wewe mtu kama huyu ambaye tumemshtukiza na akafanya uchambuzi mkubwa kwa details, kwa kila kitu. Kwa hiyo hizo nazikumbuka. Baada ya pale sijui watu wengi wana comment zao zaidi, labda zaidi wanapenda mimi vile ninavyozungumza, ninavyoelezea mambo. Na kitu kimoja ambacho nakifanya sana, mfano Middle East, Middle East mi sana na nakupa vitu vingi like, kwa sababu nimeishi pale. Nimeishi nchi nyingi. Kwa hiyo kuna vitu vingi navijua zaidi, yani kuwa nikiwa nakuzungumzia kitu na nimefika na watu nawaelewa na siasa yao naielewa. Kwa hiyo niko vile yani.
Okay. Pengine Ibra, hivi kwa mfano usingekuwa mchambuzi, ungekuwa nani?
Labda ningekuwa mwalimu kwa sababu ni kitu nakipenda. Mimi napenda kufundisha ya na kuelekeza. Kwa hiyo naweza ningekuwa vile na ndio nimevyokuwa yani toka utoto wangu. Napenda kufundisha watu, napenda watu wanisikilize, na ninaongea sana. Kwa hiyo hilo naliweza, na pia ningekuwa mwalimu basi ningekuwa kawaida tu. Napenda ningekuwa mwalimu kwa sababu napenda kufundisha.
Hapo kabla ulizungumza kuhusiana kwamba ulikuwa wakati fulani ulikuwa ukifanya uchambuzi kwenye masuala ya michezo pamoja na burudani. Pengine wewe ni mpenzi wa muziki, na kama unapenda muziki, wasanii gani wanakuvutia?
Nilikuwa napenda burudani, yani mimi si mpenzi wa muziki, mimi si mpenzi kabisa wa muziki, hapana, sipendi kabisa muziki. Ni mmoja wa viumbe wachache sana ambao kuwa unaweza ukahisi kuwa unaweza ukakaa na mimi hata mwezi mzima usinisikie nasikiliza muziki, na naweza nikasikiliza, sio kwamba siwezi, naweza nikasikiliza, lakini mara chache sana. Labda napenda mziki wa hapa, kama mziki wa hapa nyumbani, nampenda Ramadi, vile akiwa anaimba mziki wake unakupa kama hisia fulani, lakini labda miziki ya zamani kidogo, lakini kwa mziki wa sasa hamna, sivutiwi na mziki wa wasanii wa sasa kidogo, kwa mbali sana ni yule Jay Melody, lakini hao hapa nyumbani kwa sababu sielewi nyimbo zao wanaimba nini. Na
Vipi kwa upande wa michezo, wewe ni shabiki wa timu gani na wachezaji gani unakubali hapa Bongo?
mimi kwenye michezo napenda zaidi, mimi napenda fani, yani ni kuwa mimi napenda utani kwenye mchezo. I really enjoy, yani kuwa Simba afungwe, Yanga afungwe, mimi na enjoy, au washinde wasishinde, mimi na enjoy, kwa sababu kuna kitu nakipenda mimi kwenye social. Inapotokea kama Simba Yanga kafungwa, mimi na enjoy sana, kwa sababu kuna vikatuni, kutaniana, kufanya nini, wengine wamekasirika, wengine wameropoka, wamesema maneno kibao. Kwa hiyo vile vitu na enjoy, kwa sababu mpira wa nchi hii zamani nilikuwa na ushabiki sana ambao ulikuwa unaniumiza. Nilipokuja kuishi kwenye fani hii muda mrefu, nikagundua ni kuna vitu vinaendelea chini kwa chini ambavyo watu wengi hawavijui. Kwa kweli sikuwa sana na huo ushabiki, hata naelewa kila kitu kinachoendelea behind the scene au nini anafanyika, vitu vingi nakuwa navijua. Kwa hiyo sina ule ushabiki ule wa kusema kuwa mimi ni shabiki kweli kweli wa timu fulani. Na ndio maana unaweza ukaniona Simba akifungwa nitawatania watu wa Simba, akifungwa Yanga nawatania watu wa Yanga, lakini in reality mimi napenda Simba. Hiyo nimebaki kuwa ni shabiki wa Simba, lakini sio ile kindakindaki, yani ile wa kufa na kufanya. I really enjoy. Yani Simba akifungwa mimi nacheka, Yanga akifungwa nitacheka, kwa sababu watu walikitaniana na enjoy, yani kwa ndio furaha yenyewe.
Bana, leo ni Alhamisi TBT. Hebu nikumbushe tukio moja ama tukio ambalo unalikumbuka katika maisha yako ya shule ambalo huwezi kulisahau liliwahi kukutokea.
Tulipaka upupu kwenye madawati alafu tukatembezewa kipigo cha hatari. Kwa hiyo hiyo naikumbuka sana.
Ilikuwaje? Kisa nini mpaka kupaka mambo hapo?
Utoto unajua hiyo ni primary, unajua vile hata sio sisi tuliohusika, lakini unajua darasa lina watu ambao maalum, unajua kwa fulani na fulani na fulani lazima mnakuwa mnahusika. Hatukuhusika sisi kupaka, lakini ilipokuja kugundulika kuna upupu, sisi tuliadhibiwa. Lakini hiyo story naikumbuka kwa sababu kwanza tuliambiwa ile upupu twende tukaogelee kwanza. Karibu na shule yetu kwa kuna bwawa. Kwa hiyo tukaenda kuogelea kwanza kutoa ile sumu ya upupu. Alafu baada ya pale tukaambiwa nende nyumbani. Kwa hiyo ni siku naikumbuka kwa sababu tuliruhusiwa kwenda nyumbani. I really enjoy that.
Bana, asante sana kwa time yako. Huyu ni İbrahim Rahbi, mchambuzi wa masuala ya kimataifa akizungumza nami na tumeongea vitu vingi, of course, naamini umepata kuenjoy kwa kile ambacho tumezungumza hapa kwa kifupi. Tukutane tena wakati mwingine. Mimi naitwa Dickson Chorwa na hii hapa ni Dicho Media. Shout out. Bana, bless sana. Unyama ni mwingi.
Hayo jamaa.
Wewe jamaa unaongea.